Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji, Malenga Mswahili hapa, wezaniita Mambia Joshua. Na zaidi ya yote ni kwamba asante sana kwa wale wote ambao wanatazama na asante sana kwa wale ambao wanafuatilia. Leo tupo katika jimbo la Migori, eneo la kaunti ndogo ya Kuria Mashariki, katika kijiji cha Nyamagenga bwana. Hapa tumemtembelea huyu mzee nyumbani kwake na tutakuwa tukipiga gumzo naye, na kutoka mwanzo mpaka tamati utajua stori nzima jinsi ambavyo ilivyokuwa, na labda pale ambapo una uwezo wa kupeana msaada unaweza peana nini na nini na nini, unaweza mfikia mambo kama haya bwana. Labda tu kwa kwanza unaweza eleza jina lako ni nani?
Kwa majina naitwa Kennedy Mwita Keranga, nyumbani ni Nyamagenga. Mimi ni mtoto wa pili katika mama yangu, tuko watu wawili kwa nyumba ya mama. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimepata kama mgeni ila nimeshtuka kwa sababu ni sijai kuona mtu kama wewe umefika huku na kamera unataka kunihoji. Nikashangaa kwa sababu nikajua labda pengine huenda vile nilifungwa jela labda pengine ile kesi haijaisha kwa sababu niliwachiliwa na msamaha ambaye ilikuwa kwamba mimi nimereform, nikaambia niende nyumbani. Nilipokuona nikashtuka, nikafikiri labda huenda nataka kuhojiwa kwamba nirudishwe kwamba kifungo hakikuisha, lakini kumbe ulivyonieleza nikasikia ni kwamba labda ni kazi yenu ambayo mnafuata utaratibu ndio mkanifikia.
Asante sana. Labda tu kwa kwanza mwanzo, kulingana na taarifa ambazo zimetufikia, umefungwa jela miaka kadha wa kadha. Labda tu ndo naomba tupe historia kutoka mwanzo mpaka mwisho na pale ambapo umetoka ilikuwaje?
Mimi nikiwa kijana mdogo bado nilikuwa najaribu kunyoa kinyozi. Nikawa watoto wa shule wanakuja kunyoa kule kwenye kinyozi changu. Msichana mmoja ambaye akanizoea. Alivyonizoea, unajua kawaida ya ujana kwamba mtu msichana akikuzoea huwa hisia fulani zinakuja. Nikaona huyu mtu anafaa, nikamuuliza unafaa kufanya mapenzi, akaniambia ni sawa. Nilipofikia mahali nikafanya mapenzi, nikapatikana katika sheria, nikaonekana kwamba mimi niko kinyume cha sheria kutembea na mtoto wa shule. Nikaweza kufungwa miaka jela miaka 15. So nikakubaliana na kifungo, nikaambia Mungu wangu kwamba nisaidie, kwa sababu manake yeye tu ndo nilikuwa nimebaki naye. Kwa sababu hapo mwanzo sikuwa na mtu mmoja anaweza kunifuatilia ajue kwamba mimi nimepelekwa jela gani ama niko jela gani. Nikapelekwa jela kwa miaka 15, nikakaa jela miaka 6, na kipindi kile ilikuwa hamna remission ile kupunguza miaka. Kipindi kile kama ni 15 ni 15, hiyo ndio unamaliza ndio unaachiliwa. Ikamaliza muda wa miaka 3 4, nikaambia Mungu naomba unifungulie akili ingalau sikwenda shule ili nipate kaujuzi ambaye naweza kujitengenezea kitu hata kama mlango ama kitanda.
Na kabla ya hapo ulianzia labda jela gani?
Nilianzia jela ya kwanza, nilipofungwa nilipelekwa Migori. Nikatoka Migori nikaenda
Na labda Migori ukakaa muda gani?
Migori, nikaa muda wa wiki moja. Ukanisafirisha usiku saa 6 na maskara walikuwa wanasafirisha walikuwa wamevaa mahelmet, hata huwezi jua huyo ni askari ana sura gani. Tukafika kule Kisumu, jela inaitwa Kodiaga. Nikaona ukuta ndefu. Nikasema hapa Mungu wangu ndio utanisaidia. Naona maaskari wanazunguka kwenye nini kwenye ukuta juu, kuna barabara kwa ukuta juu. Nasema hapa sasa watajuaje kwamba mimi niko huku kweli? Na hata mamangu mwenyewe sijui mahali yupo. Hata familia yangu yote haijui mahali nipo.
Kwa hivyo alikusafirisha kwenda Kodiaga Kisumu bila kumtaarifu mtu yote wa nyumbani.
Ya, bila kutaarifu mtu yoyote, bila kuwa na habari zozote, kwa sababu mimi nilikuwa ni mhalifu. Ni hata nikauliza askari mmoja, kwani mimi nilikosa nini ambaye mmenisafirisha usiku hivyo? Wakaniambia wewe hata usiongee na sisi, wewe wacha ulimwengu ikufunze. Nikaenda kule nikaambia Mungu nisaidie. Mungu kweli akanikubali, akanisaidia, akanipokea. Nikaingizwa Kodiaga, nikakaa Kodiaga mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, nikafanya grade. Nikaanza na grade ya kushona nguo. Nikapata hiyo grade test ya tailoring grade 3. Nikamalizana na hiyo, nikaenda grade 2. Nikamalizana na grade 2, nikaenda na grade 1. Nikatoka hapo nikajua sasa nimeshajua kuwa fundi. Nikahama section nyingine.
Ya kutengeneza sofa set coach. Nikaenda nikafanya grade 3, nikafanya 2, nikafanya na 1. Nikajua tena nikahama carpentry joinery. Nikaenda carpentry nikafanya grade 3, nikafanya grade 2, ndio msamaha ikatoka ikajulikana kwamba sitamaliza hiyo miaka yangu jela kwa sababu mimi nimekuwa reformed. Nimekuwa na tabia nzuri, nimeonekana fundi mzuri mwenye niko na nidhamu. Komishana akatoa signal akasema kwamba mimi nikaweze kurudia jamii ili serikali ikaweze kuona vile inaweza kunisaidia nijimudu kimaisha.
Na labda ni kitu gani haswa ambacho kilichangia wewe kukubaliwa kutoka jela?
Kitu ambacho kilichangia sana nikatoka jela ni hizi viti za bunge ambazo sasa hivi wanakalia, niliunda viti 600 nikiwa kwa Diaga. Komishana wakati aliona hizo viti aliuliza ni wafungwa wa jela gani walitengeneza, akaambia kuna mfungwa mmoja anaitwa Kennedy Mwita Kiranga kutoka kaunti ya Kuria. Akatoa signal ikakuja Kisumu, nikawachiliwa kwamba mimi sifai kukaa jela, already nimekuwa na reformed, nimetengeneza viti mzuri, nikuje nitengeneze vitu nyumbani mzuri ndio watu wanunue. Yeah.
Kwa wakakuruhusu na ukaachwa huru.
Na nikawachwa huru, nikapewa transport kutoka Kisumu hadi Kigonga. Nikakuja nyumbani, nikafika nyumbani. Siku hiyo ambayo nilifika nyumbani ilikuwa siku ya Jumamosi. Kanisa ya SDA ilikuwa ikakuja yote ikaniombea. Nikaamka tena siku ya Jumapili, Maranatha ikakuja wote wakaniombea. Nikashukuru Mungu, nikashangaa kwamba watu wamejaa wengi wakikuja kunitazama kwa hiyo muda wote ambao nilikuwa nimefungwa jela, ametoka jela. Pengine nikawa nashangaa labda wengine wanakuja kuniona kwamba nimedhoofika katika hali gani, afya yake inakaa aje, kwa sababu watu walikuja wengi baada ya hizo siku mbili. Siku ya kwanza nilipokea zaidi ya watu 150. Tena kesho ya pili nikapokea zaidi ya watu 200. Nikawa najiuliza huenda pengine ni sheria zipo Kenya ambazo mtu akitoka jela watu waende wengi hivyo. Lakini nilivyouliza ikaonekana kwamba mimi Mungu ananipenda. Kwa hiyo watu walikuwa wanakuja kunifurahia nimetoka nikiwa mzima. So nikashukuru Mungu, nikaendelea kuomba Mungu wangu. Kwa hiyo nipo katika jamii, ninashughulika, nina ujuzi, ila sina uwezo wa kuweza kujimudu penye naweza hata tangaza kazi yangu kwamba nimeshona nguo ama nimetengeneza kiti. Juu sina hata kitu ya kuanzia.
Kuanzishia labda kazi yako ya ufundi.
Kuanzia kazi yangu ya ufundi. Sina chochote kile ambacho naweza sema hata ninaweza kuwa na 2000 ama 5000, niende nikodi chumba, niweke charani yangu pale, nishone nguo, nikiona mteja wa nguo haonekani naweza kaunda hata kiti, hata dining table, hata dining chair, niweke mtu aone aulize nani ametengeneza. Sijapata hiyo hata 5000 ya kwenda kukodisha chumba, kwa sababu nikaenda jaribu kuuliza mtu mwingine niweke kwa varanda yake, akaniambia hiyo varanda nitakuwa namlipa shilingi 2500. Nikaona sasa hii maisha 2500 mimi yenyewe sina. Nikamwambia basi ngoja niwe nashonea hapa, alafu nitakuwa nachukua charani yangu narudi nayo nyumba. Akaniambia hiyo pia bado utanilipa. Kama ni hivyo utafanya utakuwa unanilipa kwa mwezi shilingi 500. Nikawa bado hiyo 500 si juu nikienda kushona labda atanidai tena 500 hiyo. Nikaona haipo. Lakini kwa sasa hivi hapa nyumbani mimi nipo. Majirani wanajua kwamba mimi ni fundi. Akiwa na shida anataka kupigia kiraka sehemu, ninampigia kiraka ile napata 20, 10 ya.
Na labda kwa yule ambaye anatazama video hii na yule ambaye anatazama, mpenzi mtazamaji, unatoka mbunge wako hapa anaitwa nani?
Maisori Kitayama.
Aha, Maisori Kitayama. Na mwakilishi wadi MCA?
MCA anaitwa Daniel Buranda.
Daniel Buranda na mheshimiwa mwakilishi wadi Daniel Buranda na mheshimiwa mbunge wa eneo la Kuria Mashariki, Bwana Kitayama Marwa Maisori, na wale labda wasimamizi mbalimbali bwana ambaye mnatazama video hii. Nimetembea hapa katika maeneo ya kijiji cha Nyamagenga.
Nyamagenga ya.
Aha, Nyamagenga. Huu bwana nimekuja kumtembelea hapa tupige japo gumzo kidogo. Alifungwa jela miaka
15.
Aha, miaka 15. Na akiwa pale jela alijifunza kosi mbalimbali na ujuzi mbalimbali, labda tu kwa Kwa kumwonyesha labda kwa yule ambaye anatazama, naomba ulete vyeti ili aweze kuhakikisha, na labda kwa yule ambaye anasema kwamba anaweza kuwa anataka kumpatia kazi. Ngoja tuonyeshe vyeti ili labda tusije tukawa tunasema kwamba hizi ni zile tu siasa, hizi ni gumzo tu nini na nini na nini. Ndio tuhakikishe kwamba huyu bwana alifanya pale akagraduate, manake alivyosema ni kwamba alifanya pale kosi zote na akagraduate. Ko atuonyeshe ili tuweze kuhakikisha na labda kwa kuanzisha kazi bwana, kumwanzishia kazi, kumpa japo senti kidogo kujimudu ili aanzishe kosi yake, ili labda arentishe nyumba, aanzishe, anunue randa nini na nini, vitu kama hivyo. Ko hebu tuangalie. Aha, hii ni ya ukiangalia, naomba uangalie kwenye video. Aha, ndio hiyo. Nimeandika Government of Kenya National Industrial Training Authority, National Trade Test Certificate Grade 1. Inasema kwamba this is to satisfy that Kennedy Muita, whose photograph appears in this certificate, has passed upholster grade 1 trade test tested at Kisumu Prison Testing Center ikiwa ni August 2016. Ukiangalia bila shaka alifanya mtihani wa NITA. Hii ni grade 1. Grade 1. Na bwana ukiangalia ndio hii. Hiyo ni ya pili. Ukiangalia hii ni nyingine tena, hii ni grade 2. This is to satisfy that Kennedy Muita, whose photograph appears on this certificate, has passed upholster grade 2 trade test tested at Kisumu Prison Testing Center. Ilikuwa August 2013. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Na hii tena inasema kwamba National Trade Test Certificate Grade 2 has passed a carpentry and joinery grade 2 test. Inayo ni ya carpentry and joinery grade 2 test. Bwana, na hii ni nyingine tena inasema kwamba na Ministry of Labor, National Industrial Training Authority, National Trade Test Certificate Grade 2. This is to satisfy that Kennedy Muita has passed tailoring grade 2 trade test tested at Kisumu Prison Testing Center. Hiyo ni nyingine bwana, na hii nayo ni grade 3. Inasema kwamba this is to satisfy that Kennedy Muita has passed a tailoring grade 3 trade test tested at Kisumu Prison Testing Center December 2013. Ndio hiyo. Aha. Na hii bwana inasema kwamba this is to satisfy that Kennedy Muita has passed upholster grade 3 trade test December 2011 Kisumu Prison. Na hii bwana kumalizia inasema kwamba Government of Kenya National Industrial Training Authority National Trade Test Certificate Grade 3. This is to satisfy that Kennedy Muita, whose photograph appears here, has passed carpentry and joinery grade 3 trade test. Ndio hii. Natumai umeangalia vizuri bwana. Ko huyu bwana ana skills na ameiva, na jinsi ambavyo imetueleza ni kwamba wakati ambapo walifanya mtihani kwa wale wafungwa ambao walifanya zaidi ya 100, yeye tu ndo alitokea kuwa ambaye amepita mtihani kiasi kwamba wale wengine walirudi kurudia. Na ukiangalia Hii ni mojawapo wa picha bwana pale gerezani. Ndio hiyo.
Trusted.
Wakati ambapo alipitishwa rasmi kuwa trusted. Hii ni wakati ambapo ilikuwa
Nilikuwa sasa nimekuwa mwaminifu katika kazi yangu, wakanipatia hiyo uniform, wakaniambia, wakaniondoa kwa hii ya zebra.
Aha, ukiangalia bwana, wakati ambapo amekuwa trusted na aliweza kuondolewa kwa ile uniform ambayo mnaijua ya zebra ambayo ina mistari mistari, kwa akavalishwa akawekwa rasmi miongoni mwa wale trusted pale magerezani na kuvalishwa. Ukiangalia sasa anavaa hiyo ya blue.
Ya zebra ndio hii.
Ukiangalia sasa hapa ni wakati ambapo alikuwa anavaa ya zebra. Hii ni wakati ambapo alikuwa anavaa ya zebra na ndio hivyo.
Nimefanya mpaka Tom Mboya Labour College.
Ukiangalia alifanya kazi wakati ambapo akiwa pale magerezani akiwa ameaminika na kuwa mwaminifu, alifanya Tom Mboya Labour College Kisumu. Ukiangalia ndio huyo hapo mlangoni kwenye gari. Ndio huyo hapo. Na ukumbuke kwamba alikuwa magerezani bwana.
Kazi yangu ndio hii.
Na ukiangalia sasa kazi yake ndio hii, na hapa alikuwa gerezani, na hebu angalia kiti ambacho alikuwa amekitengeneza. Ndio hicho hapo. Na ndio hiyo ilikuwa mwaka 2012, tarehe 25 mwezi wa 12. Ndio hiyo. Ndio bwana.
Sasa kazi ya tailoring ndio hiyo.
Na
Ndivyo hapo.
ukiangalia hapa ni wakati sasa ameanza kupiga tailoring akiwa pale gerezani. Akiwa pale gerezani.
Nikipanda daraja walikuwa wanaweka kibandiko cha bluu ndio hichi hapo katika mkono.
Aha. Ati?
Nikipanda daraja katika masomo, katika ile ya zebra wanachukua kitambaa cha bluu wanakubandikia kwa mkono hapo ili uonekane we ni special stage. We ni mtu ambaye umekomaa kwa jela na umeelewa kitu unachokifanya kwa jela. Ni kwa nini uko jela. Ndio wanakuwekea hicho kipachi. Ukimalizana na hiyo kipachi kwa muda wa miezi 6 wanakupa hiyo nguo ya bluu. Lakini ukiangalia kwa hii picha nyingine, nilikuwa ninashona hata bila nguo.
Aha.
Ukiangalia hata sina shati, nilikuwa na vest. So nikawa nafanya kazi nikijitia moyo, nasema hata pamoja ni mateso napitia, lakini ninajua kwamba Mungu huyu amenikubali nichukue ujuzi. Kwa sababu manake nilikuwa nafundisha watu wengi. Ninao hata wengine ndio hao hapo nimetengeneza vitu nao, wengine ndio hao hapo natengeneza nao kushona nguo. Nina mafundi wengi mpaka kuna askari ambaye alikuwa ananipenda sana, yuko hapa, nilikuwa napiga naye picha, ananiruhusu napiga naye picha kwa sababu manake mimi nilikuwa mwaminifu. Nilikuwa naunda viti mpaka za mabishop, unaona? Nilikuwa mpaka na si unaona kama huyu jamaa sasa. Huyu jamaa ndio nilimfundisha kazi, ni jirani yangu. Ukiangalia sasa uniform yangu na yake ni tofauti.
Ni tofauti. Aha.
Ukiangalia usafi wangu na wake ni tofauti. Kumaanisha kwamba mimi ni mtu nimereform. So ukiangalia hapa sasa tulikuwa showroom, tukitengeneza vitu tukimaliza tunapeleka showroom.
Showroom sasa ni inabeba vitu ambavyo mnatengeneza.
Vile vitu ambavyo viko tayari.
Aha.
Sasa hapo ni showroom, kila kitu kipo hapo ambacho tunapigia nini, unaona? Hata sasa sample ndio hiyo sofa ambayo inaweza kukutolea, inaitwa Mercedes Benz.
Aha.
Sofa nzuri tu. Kama hiyo nilitengeneza ikienda showground Mamboleo Kisumu.
Na.
Ya, so nikaenda Kisumu ikakuwa namba 1 kwa miaka kadhaa ambayo ilikuwa haijaipata namba 1 kwa kazi ya mikono yangu.
Aha.
Kwa hiyo niliweza kufurahia. Na mtu ambaye alinifundisha hii kazi ndio huyo hapa, ni Muluya kutoka Bungoma. Anaitwa Trasi Silas. Yeye ndiye aliweza kuniambia kwamba bwana, hapo umekuja jela kwa sababu una makosa yako, usitoke bure, jifunze kazi. So nikajifunza kazi, nikaanza kushona nguo. Ukiangalia ndio hiyo, hata kibao kimeandikwa Main Prison Kodiaga. So hapo nilianzia ufundi. Unaona kila mahali ni ukuta na mawaya. Unaona? So nikafurahia hiyo kazi, ikafika mahali ambapo nikakuwa mwaminifu zaidi mpaka sasa ukawa unaniwachilia wafungwa na wapeleka hospitali. Yeah. So nina vitu vingi ambavyo nilikuwa nikivitengeneza.
Na nina ujuzi mwingi tu, nikikaa nitulie na tunaweza fanya kazi, nikipata mtu tufanye kazi ama tushirikiane, ninaweza kuwa ama mtu aniajiri. Bado unajua, mara nyingi nilianza kutafuta kazi kwenda Nairobi kwa marafiki ambao wananifahamu, wakasema huenda huyu mtu kama amesoma sana, amesomea jela na ana vyeti vya kutosha, kwa sababu inaweza fika mahali nikakosa kumulipa atanifunga.
Na atawashinda kazi hata.
Wanaogopa mtu ambaye amesoma sana kazi, alafu ikuje ifikie mahali mnaanza kusumbuana kwa malipo, atakuchukulia hatua mbaya. Nikaona watu wanaogopa kwa njia nyingine tena, wakiangalia hiyo center. Hiyo center imeandikwa Main Prison Kodiaga. Wakiangalia center wanaona kwamba hiyo huyu mtu anaweza kuwa criminal, lakini hawajui kwamba huyu mtu alifungwa na kesi gani. Kama mimi sijafungwa kwa kesi cha wizi, mimi sijaua, mimi sijaibia mtu, ila msichana alinidanganya kwamba huyu anatosha kufanya mapenzi.
Cha kuua.
Nikajikuta kumbe hakuwa ametosha, kwa sababu yeye alikuwa ananipenda tu, akanidanganya, nikakuja nikafanya nini, nikapatikana kwa mikono ya serikali. Si unaona kama hichi kiti ambacho nilitengeneza cha bishop? Yeah. So nilitengeneza nikiwa Kodiaga prison, nikatengenezea bishop. So vitu kama hizo ndugu yangu. So mimi nikipata mtu ambaye anaweza kuniajiri kazi na awe na moyo kwamba huyu mtu ni fundi, tunaweza fanya kazi ambayo inaweza ikawa ni nzuri na anaweza furahia kazi yangu, na mimi ni mwaminifu. Kwa upande wangu ninaweza jisemea mimi ni mwaminifu kwa sababu manake mimi najua sheria. Sheria ikikupata kwa sehemu ambayo umekosea inaenda na wewe. Nilifika mahali mpaka serikali ikaniamini ikanipea pikipiki, naweza peleka barua posta, naweza enda showground na bila askari, naweza enda mahali, naweza tumwa gazeti na officer in charge, niende ninunue gazeti, nirudi na nimpelekee kwa ofisi yake bila kuulizwa na mtu kwamba unaenda aje. Na nilifurahia, walinipea hata nyumba, wakanitoa kwa wafungwa, wakaniweka kwenye nyumba yangu ambaye mpaka hata hii ni kwa bafu yangu ambaye nilikuwa nikinawia uso. Nikitoka hapo ninaenda shule, ninaendelea kufundisha watu kazi na mimi mwenyewe pia naendelea kujifundisha kazi.
Na tulikuwa tunajaribu kuzungumza na wale ambao watatazama video hii na wale ambao wanatazama video hii, wale wote ambao itawafikia na labda viongozi kiujumla, labda kwa mbunge, mwakilishi wadi, mbunge wake na mwakilishi wadi wake. Na umesikia story nzima na jinsi imekuwa, na umesikia kwamba ni mwaminifu na ana skills tena sana na ni mtu mwaminifu, so kwamba kwa sababu ametoka jela nini na nini ni criminal. Hamna bwana. Kwa yule ambaye unatazama video hii na mbunge, tofauti na kuwa watu wengine husaidiwa, huyu bwana kwa sababu ana skills na nini na nini, amefika nyumbani tena maisha yamekuwa magumu na ameshindwa jinsi ya kujianzisha. Mfikie, mfikie, mpe usaidizi.
Ilifika time mpaka nikatamani kwamba ile maisha ambayo niliishi jela ni mazuri kushinda ya nyumbani sasa, kwa sababu ukiangalia.